Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi. Mimi nataka kusema ya kwamba siwezi support Kalonzo Musyoka.
Very good.
Siwezi.
Anza kuongea.
Umeanza kuongea, ongea 3 hours.
Odanyo Raila. Support odanyo Raila marach.
Oko yani.
Order, order, order.
Siwezi support Kalonzo Musyoka kwa sababu ni KANU, pili ni puppet ya waizi ya Wakikuyu. Siwezi. Kuna waizi ambao akina Waititu ambao ni waizi, Jeremiah Kioni ni muizi ambao wanazunguka na Waititu wakisema ya kwamba Waititu ndio the best, nani Kalonzo ndio the best candidate. Nataka kujibu Mheshimiwa Jeremiah Kioni na Mheshimiwa Waititu. Hatuwezi support puppet yenu. Kama Mkikuyu anataka tuchague kiongozi kando na William Ruto, wachague Natembeya ama Matiang'i hapo. Lakini kama wanataka tuletea puppet ili Mkikuyu arudi kwa serikali ile atuongoze jinsi wanataka, tunarudisha Ruto.
Bwana Iriek. Iriek. Ongea 3 hours.
Siasa ya Kenya, Mheshimiwa Spika, mimi ni mtetezi wa Central Kenya tena sana, na bado ni mtetezi wa Wakikuyu, but siwezi kubali siasa ya kumanipulate wa Kenya kwa sababu wengine wanataka kutuibia miaka nenda miaka rudi. Lazima tubadilishe nyani. Kama tunataka kujenga Kenya, tuondoe Kalonzo, tuondoe Ruto, tuondoe Raila Odinga, waende. Kama tunataka kujenga Kenya, lakini kama tunabaki bado tunalia miaka nenda, basi sasa Wakikuyu watuletee Kalonzo na sisi pia turudishe William Ruto.
Hapo.
Hapo tutakuwa tuko sawa.
Riek, riek.
Tuache siasa hii, siasa ya hooliganism, siasa ya kudanganya watu, siasa ya kublackmail. Kalonzo Musyoka amekuwa waziri, amekuwa deputy president, amekuwa mbunge zaidi ya miaka 28. Ni nini Kalonzo hajafanya? Ni nini Kalonzo hajafanya? Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa mbunge, amekuwa prime minister, amekuwa waziri zaidi ya miaka 20.
Kujenga jela.
Ni nini Raila hajafanya? Mheshimiwa Rais William Ruto amechaguliwa 1992 YK. Huyu jamaa amekuwa hapa, amekuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa deputy, amekuwa president. Ni nini bado Ruto anataka? Tuchague viongozi ambao wanasaidia Wakenya, si viongozi wanasaidia tumbo zao.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member mwenye kwa floor. Member amesema vizuri. Tuache Raila Amolo Odinga, tuache William Samoei Ruto, tuache Stephen Kalonzo Musyoka. Amesema na George Natembeya na Matiang'i. George Natembeya ni governor.
Governor.
Aya, I think kila mtu ni governor. Unaenda kwa nini? Au kwa serikali? Au kwa serikali. Matiang'i asai kuwa kwa CS kwa serikali.
Kwa serikali.
Angeniambia mtu kama Morani ningesema baadaye ni mtu mgeni mwenye tujai. Au wenye wanasema tuwapigie president 2027 ni wote wako kwa serikali. Hapo sielewi Mr. Speaker.
Mheshimiwa Spika, saa gavana wa Trans Nzoia hakuna mahali wanahusika na serikali ya jambazi, serikali ya kutenga na broad-based government, hayuko hapo, hayuko.
County government.
So mheshimiwa mbunge mwenzangu Mose wana atofautishe kati ya gavana na kazi ya serikali kuu. Mheshimiwa George Natembeya sio mbunge wala sio gavana ya UDA, chama ya Udaku. Hayuko kwa mirengo ya ODM, yuko kwa mrengo wa DAP, na DAP wametalakiana na Azimio, hawako huko. So nikiongea naongea kwa wale utendaji kazi. Pili, Matiang'i alikuwa waziri, hakukuwa president, hakukuwa mbunge, hajawahi kuwa MCA, hajawahi kuwa senator, hajawahi kuwa women rep, hajawahi kuwa nominated MCA wala mbunge. So tofautisha kazi ambayo mtu amepewa. Elected leader. Unajua sometimes tunasahau utendaji kazi ya governor na utendaji kazi na serikali kuu. Mheshimiwa George Natembeya ni governor wa Trans Nzoia. Hakuchaguliwa na UDA. Angekuwa chini ya UDA ningekataa, kwa sababu wote wa UDA ni wakora, watapeli plus broad-based government. Wote watapeli. So mimi kama Mkenya nataka kuonya jamii ya Mlima Kenya. Msidhani wa Kenya ni wajinga plus mimi ambaye ni mtetezi wenu. Mkijaribu kuleta Kalonzo Musyoka, my friend, ai mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta, nitapigia Ruto.
Eh, hawa.
Nikuwe funzo kwa wengine. Hatutaki siasa ya feelings, siasa ya kutenga na siasa ya kupiga kura kwa sababu mtu wetu.
Kalonzo nilisema kwamba ni project ya waizi. Kalonzo ni project ya wakora. Kalonzo ni project ya wakora ambao wanataka kukonwa Kenya. Waititu ni mkora ambaye alitolewa kwa ofisi kama governor. Anatuambia nini? Waititu ni mkora. Jeremiah Kioni ni mkora, amekula Jubilee maisha. So wakora ndio wanatuambia ati tuchague Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, tafuta Biblia kuwa bishop. Wachana mambo ya siasa. Hatutaki upuzi. So nikimalizia bwana Spika, tuchague viongozi Mkenya. Kama unataka maendeleo, chagua Natembeya ama Matiang'i ama former CJ David Maraga. Asanteni sana.
Wakikataa kusimama.
Spika.
Ruto akishikwa mkono na Raila kuna mahali anaenda. Na ya pili ya kwamba Mount Kenya ikikushika mkono lazima ukuwe president. I won't disregard those facts. They are lies. Reason is here. Somebody has asked that ukishikwa mkono na Raila lazima ukae president. You know there is a king maker and there is a king. Raila is a king maker. Sasa tusidanganyike ya kwamba Mount Kenya ikisimama na Kalonzo automatically atakaa president. Kukuwa president sio mchezo. Kama ni mchezo, siku zote Raila alishikwa hata mkono na Uhuru, angekuwa president. There are facts we consider. Number one, Raila akiungana na Ruto na mpe support, automatically atakaa president. Mtu asikudanganye ya kwamba eti Ruto ni adui ya Wakenya. Acha niwaambieni ukweli. Serikali zote zimekaa na shida. Kuanzia serikali ya Kenyatta, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi. Kila siku hata ya Uhuru, kila siku watu wanapinga serikali. Kwa hivyo niseme hivi.
Wewe unaishi wapi?
Kwa hivyo
Wewe unaishi Tanzania?
niseme hivi, hata hii serikali ya Ruto iko na shida leo, kuna wenye tuko ndani yake.
Huyo ni Mkongo. Unataka kuuliza swali? Huyo si Mkenya, huyo ni Mkongo.
Asante sana Mr. Speaker. Member anatuambia vizuri ya kwamba Raila Amolo Odinga 2027 akisupport Ruto, automatically Ruto atakuwa president. So mimi nataka kuuliza member swali. It means Raila ni machine. Kwa sababu sisi ndio tunapiga kura.
Hakuna swali hapo, enda ukae chini.
Hakuna swali, kaa chini.
Amesema hivi. Amesema hivi. Statement yake kiacha amesema hivi.
Hiyo sio swali.
Haya. Mimi nitasema hivi. Acha niseme hivi. Kitu ya kwanza, Ruto ako na state machinery. That is number one. That is a factor for presidency, whether we like it or not. State machinery and the system, it works. Number two, Ruto only need numbers. Na Raila ni kiongozi, the only leader mwenye akisemanga kitu watu wake wanamfuata. Na ukitaka kujua ni ukweli, leo hii aliposema ya kwamba instead ya kuendelea na maandamano ya Gen Z tukuje tuende dialogue, nchi iende mbele. Maandamano inafanyika Kenya, haifanyiki? Haifanyiki. Hata 2027 Raila akitoa msimamo na aseme ya kwamba huyu kijana tukimshika mkono tuko na uwezo ya kujenga nchi yetu, wale wafuasi wa Raila wa ukweli watampigia Ruto kura na atakuwa president.
Luedo! Luedo!